Kwake atakaa one term sababu akizubaa bibi ako na bishop mwingine, bwana yake mwingine. Yeye ni bwana ya one term, bibi ako na mwanaume mwingine bishop.
Mambo yanazidi kuchemka katika upande wa opposition. Hii ni baada ya Kimani Ichung'wah kukuja na kusema ya kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila na yeye anapenda kuongea Kikuyu sana. Kimani Ichung'wah anakashifu Rigathi Gachagua kwa kusema anadanganya raia kuwaambia pua lake ni lafanana na zao, ndio maana anawaita cousins. Hii ni kitu ambayo imemfanya Kimani Ichung'wah akakasirika, akasema anashukuru kwa saa hizi Rigathi Gachagua alienda Amerika. Akasema kama angekuwa huku Kenya, angekuwa tu anaongea Kikuyu akidanganya watu, akienda kwa Wamasai, anashika pua anasema linafanana na kwao ili wawaite cousins, awadanganye, ila yeye ni mkabila. Kimani Ichung'wah aliongeza kusema Rigathi Gachagua hawezi simama mbele ya wanaume na kuongea kabla bibi yake hajaongea, yani Pastor Dorcas. Akasema wewe mwanaume huwezi tuambia kitu kwa maana bibi yako ndiye anakuongoza. Sasa uende kwangu uambie bibi yako ni one term, sio ukuje tu kuwadanganya wananchi ukiwaambia one term, one term. Enda umwambie bibi yako. Akamwambia Rigathi Gachagua, kwanza kwako pale hivyo Mathira, wewe uliongoza bunge kwa one term. Sasa wewe kila kitu yako ni one term, mpaka bibi yako hata usipochunga inaweza kuwa one term. Na akaongeza kusema unaweza toka kwako na bishop akuje akae na bibi yako, yani Pastor Dorcas. Akasema kila kitu chako ni one term. Sasa usitulete sijui uko na yepi mtazamaji wa P Media kuhusiana na hilo. Nataka tu uweze kucomment hapo, na kama huja subscribe nakusihi uka subscribe ili usipitwe na every updates. Thank you for watching.